Timu nzima imefanya vizuri, ilikuwa ni collective responsibility ya kueleweka mchango, kila mtu ameweka mchango. Ukiniuliza mimi nafikiri Ngoma amecheza vizuri sana, Chama ameiamua game, Ayubu amefanya saves nzuri sana, Che Malone amecheza vizuri sana pale katikati, kila mtu alikuwa anaweka mchango wake kusema kweli. Kwa hivyo mimi nikiambiwa nichague mchezaji mmoja ni Ayubu kwa sababu amefanya saves ambazo zinaonekana kwa macho, lakini mchezaji aliyesababisha hasa tukaenda kupata magoli mawili alikuwa Chama, na kwa sababu mfungaji ni mmoja pia, Onana sio wa Manchester United, Onana wetu huyo. Kwa hivyo na yeye pia anastahili maua yake. Kwa hiyo timu imecheza kama timu, imefanya vizuri, kila mtu ametekeleza majukumu yake na imesababisha tupate ushindi huu smooth. Na kama tungekuwa na bahati au alikuwa na kula nne hivi, yani toka kipindi cha kwanza tu kabisa.
Okay, nafasi ya Yanga kesho kufuzu unaiona pia ama kushinda katika mchezo huu ili kupata alama 5 ambazo pia Simba anazo siku ya leo?
Yes, one game at a time, na naamini kwa kiwango cha Yanga sasa hivi sio timu ambayo inaweza kudharauliwa na timu yoyote. Na kama ambavyo nilisema, ukiangalia game iliyopita Yanga ilipiga hapa hapa, ilipiga na timu namba 1 ya Afrika. Hii game Simba imeikalisha timu namba 2 ya Afrika. Yale yale ninayokuambia kwamba viwango vyetu vinanifurahisha sana sasa hivi, na naamini sina wasiwasi na Dar es Salaam Young Africans kwamba kesho wanapata ushindi nao.
Na pia mahesabu yamekuwa labda mechi mbili zimesalia na pointi 3 kwa Simba, mahesabu iko vipi kwa kwako?
Napita hapa.
TV3, TV3, Game on.